Simuona sura yangu iko na tabasamu. Ni Kiswahili safi ile ya kwetu tananzia. Sura yangu iko na tabasa, ina furaha, si ndio? Lakini mbele ni kuya hapa. Tangu wakati nilipata ujumbe ya kwamba jina yangu imetoka, nimechaguliwa kuweza kufundisha, ilikuwa juzi. Nikaanza shida. Ilikuwa jioni, nikasema basi, nilijibia nikasema nitendewe unavyosema. Ile ndio ilikuwa jibu yangu fupi tu. Alafu jana mercredi, ni juzi sasa. Juzi mercredi sikukuwa na kope yoyote. Nikaconsacrer journée muzima juu ya mafundisho ya leo. Lakini sikumaliza. Shalom. Sikumaliza. Baliambia si utakuwa tuna une heure, mais ile une heure ilikia kuwa 12 heures, 24 heures, sikumaliza matayarisho. Kwa sababu gani? Inakuwa mwezi moya mbili, shetani iko ananijaribia sana. Na inawezekana na huko najaribiwa. Le 7 ya mwezi wa mnane ndakuwa mimi naeneza 2 mois impayés. Shalom. Leo ku masomo baliniita akanambia watoto wako banaandikiwa ne fallait pas bafa examen bawili. Shalom. Jana nilishinda mzuri, lakini leo nikalamuka nikaenda mukazi, mukurudia jana busiku mbele nilale, nikamwambia madam niko nasikia mugulu haiendeki. Akasema vitoshe mkichwa, tuendelee kuomba, Mungu atatenda. Leo mimi natoka mkazi, mimi nafika nasikia niko tabani. Ça fait plus d'un mois. Mwaka jana nilikuwa ka opéré, mimi naweza mulisikiaka. Nilipata opération. Mais gisi nilikuwa niko nasikia ile wakati yenyewe balipasha ni opérer, njo gisi nilikuwa nasikia jana, yani leo yote ya jeudi. Na nilikuwa hapa na niko tabani. Niko nasikia mwili haiendeke, jasho inanikatika, comme si mkono haina nguvu. Hapa niko nawaambia njo vile niko nasikia. Mwezi moya karibuni, presque 2 mois, mtoto wangu ule wa kwanza anabela tumbu inamsumbua. Mie peke presque un mois, donc ni saa yote kopitale, saa yote kopitale. Pepo ya umaskini. Bandugu, haiko nyie njo niko naambia hii problem. Haiko nyie njo niko naambia maisha yangu. Mwenye atapima kuitosha nje ya hapa, Mungu anamuona. Niko naambia Yesu ule msalabani. Shalom. Niko naambia Yesu nini? Shida zangu, kwa sababu yeye ndo anaweza yote. Moi je m'en fous. Je m'en fous. Kama ni ingine opération kwa jina la Yesu. Kama haiko ingine, yeye ndio anajua, lakini mie niko tayari. Il fera de moi ce qu'il veut. C'est tout. Ikakuwa mie juu niko nasikia vile kabisa, tumbo iko na koroga na koroga, nasikia udhaifu hapa, sina tena appétit, niko nasikia kutapika, mais sitapike, njo gisi mwili yangu iko sahi. Lakini namtukuza Mungu kwa sababu kuna kitu ambaye anaenda kutenda leo.
Hallelujah. Hallelujah.
Shalom.
Shalom.
Nafurahi sana na nabariki sana waliweza kunichagua kuweza kureprésenter Yesu Kristu mzima katika assemblée hii.
Amen. Amen. Amen.
Kila mtu jinsi alivyokuja haiko njo vile atarudia.
Je reçois.
Kila mtu jinsi alivyokuja. Mi nimesema shida zangu, si ndio? Saa hii nikagavula hii micro ase kila mtu aseme zake. Ndakutana zangu njo za mwisho. Mi nasema bongo?
Amen.
Ndakutana zangu njo za mwisho.
Ya kidogo
Wandugu, sasa tulikuwa na sali, Mungu akanifunulia.
Ndio.
Kama unaweza ujikaze tangu leo, ikafika minuit moins 2 minutes, we charismatique ya groupe Emmanuel lamuka, piga magoti. Shalom. Tangu leo mpaka mwisho wa maisha yako, ikafika minuit moins 2 minutes, Piga magoti, ambia Mungu asante, unatabadilisha siku, badilisha shida zangu, badilisha mipango yote ya shetani, badilisha probleme zote, badilisha udhaifu wangu, badilisha, badilisha, badilisha. Paske wakati siku inabadilika, kama uko éveillé, Mungu anabadilisha pia mipango ya shetani juu yako. Shalom. Tumesikia? Mimi napita tu. Kama utaweza tangia leo amua, na kama uko couple uko humu ndani, ikafika mwede minite, shuka kukitanda na bibi yako, shuka na bwanako, mtie magoti chini, mwambie Mungu tunavunja yote mipango ya mwovu shetani katika jina la Yesu. Mimi najua haitakuwa rahisi. Sasa nilianza haikukuwa rahisi. Madame alikuwa anabakia kitanda na sinzia, naomba kadogo wapi? Mimi nilishashuka chini. Na leo nimezoea ile mamacho yote ya Dimonde ilipita, mie minuit yangu ni minuit mwa une minute. Na leo mimi najua kama ule Mungu hata nifezeresha. Mimi nasema hivi kwa sababu kesho ndafanya ndio témoignage. Sitapana tena problème, ndapana nini? Témoignage. Kingine, mwalimu ambaye atakayekuja wa pili na mie wa kwanza hatukuongea. Shalom. Lakini mutaona gisi Mungu anatendaka. Somo ambao tunatajifunza hapa saa hii, mie nitaanza kisha mimi napandisha na nakia pandisha na namalizia. Yaani itakuwa somo zenye zinalinganishwa. Tayari nishaiona muma nyimbo ya waimbaji. Façon yenyewe walikuwa wanaimba, je me demande mais bana hiyo deja bitu tuko natayarisha. Intercession inakuya inasema inaomba inafaa hivi na maneno yote iko inajibeba. Shalom. Ndugu mpendwa, nitauliza kwanza, nini ambayo ulikuwa nayo leo mbele ya Mungu kama mzigo ya maisha yako? Nikauliza kilo zako, labda uko na 80 kilo ama uko na 70 ama uko na 90. Ile ni kilo physique, mais kilo spirituel yako iko ngapi? Kuko viko ma 300 kilo. Anabeba mutu tangia mwaka jana na mwaka juzi, hana amani, inakuwa un mois. A plus forte raison leo ni le 31 na unaishi parcelle mwana landlord. Shalom. Roho yako iko umu ama uko monaka moko wenye bamingi wenye alikuya umu ndio kusema akose Mungu atanisikilia huruma juu mimi naenda kesha, na akusikilia hayo kabisa katika jina la Yesu, na akujibie kabisa katika jina la Yesu. Tulisema Yesu ndo iko hapa, iko anaongea, haiko mie, haiko papa berger ndio mwenye ataongea pili. Hapana, tutie tu masikio tusikie, ile inatosha. Mungu anatupenda. Ambia mwenye yuko pembeni yako, Mungu anakupenda sana, anakupenda sana. Chapia Mungu makofi. Kwa nini unahangaika sana? Kwa nini moyo wako umejaa hofu na mawazo mengi kama bahari inayochafuka kwa upepo wa zoruba? Uko pale unahangaika sana, labda unagonjwa, labda unabeba uzito fulani, labda umeshindwa kusamea, labda shida ya madeni imekusumbua kama mimi, labuda watoto hospitali kila siku, moyo wako unahangaika, unakosa amani. Umesahau ya kwamba Mungu anayekulinda hasinzii wala halali. Shalom. Mungu wetu hasinzii wala halali. Mathayo mstari wa 6:25 inasema nini? Matthieu 6 25e verset inasema nini? Mathayo 6 25e verset inasema nini, msomaji? Amen.
C'est pourquoi je vous dis, ne vous inquiétez pas Pour votre vie de ce que vous mangerez, ni pour votre corps de quoi vous serez vêtus. La vie n'est-elle pas plus que la nourriture et le corps plus que le vêtement?
Shalom. Inasema hivi ndani ya Kiswahili, kwa hiyo nawaambia msijisumbue kwa ajili ya maisha yenu, mtakula nini au mtakunywa nini, wala kwa ajili ya miili yenu mtavaa nini. Je, uzima sio wa thamani kuliko chakula na mwili kuliko mavazi? Shalom. Nani mwenye atasema bongo hapa kama haiko anajisumbua? Nani mwenye haiko anajiuliza vitu mingi sasa mkichwa? Hata kama ulishaimba, ulisharuka, ulisha nini, lakini sasa yenyewe ulimaliza hapa adoration, basi tena ile roho ikarudia, boga ikarudia. Ulikuya hapa le 30, tushaingia mle 31, bientôt le premier. Nani mwenye ataniambia aseme mie huyu niko salama, hakuna problem? Ni nani? Sisi wote tunabeba nini? Kujisumbua. Na leo tumepata neno. Sema nimepata neno. Hiyo neno ni kwa ajili yangu. Nisijisumbue tena. Kama nitakula nini? Kama nitavaa nini? Kama nitalipa nyumba je? Hainiangalie. Inamwangalia Yesu. Inamwangalia Yesu. Inamwangalia Yesu. Kwa jina la Yesu. Maneno haya imevuka vizazi. Ces paroles ont traversé des siècles. Haiko wewe njo mwenyewe unaisikia leo wa kwanza. Inamaanisha ya kwamba kama imevuka vizazi vingi sana, imekuwa vile kama dawa ambayo inaponya mioyo na mioyo za watu wengi sana ambao wanajaa nini? Huzuni. Lakini hata leo kuna kati yetu sisi waamini ambao tunamjua Mungu lakini tunaendelea kuhofu. Mungu aturumie sana. Mnajua kama boga ni zambi? Mnajua kama kuogopa juu ya kesho ni zambi mbele ya Mungu? Kuogopa inamaanisha sikuamini Bwana. Nilishaisema na irudilia tena. Kuogopa inamaanisha nini? Bwana hauweze, hautoshe, hautaweza shida zangu. Leo utamwamini, upende usipopenda, katika jina la Yesu. Shalom. Ndio maana sina boga. Si mimi nawaambia kama ni operation, je suis prêt. Kama Mungu atanisikilia huruma nitoshe humu mzima, ni shangwe na vigelegele. Sitajiuliza franga zitatoka wapi. Nyumba niko hapo mimi nalipa bei, mimi nalipa franga mingi, lakini niko hapo presque 2 ans. Sio hata kama nilipa kai. Sikose chakula, tialala njala hata siku moja. Ushalala njala? Jamais. Shalom. Wewe ambao unanisikiliza, mara ngapi umeshalala unakosa usingizi juu ya kujiuliza mengi? Combien de fois tu as fait des nuits blanches? Wengine ni kila siku, na telefone haina hata pouvoir ya kuwasaidia. Hata uko ku TikTok muda mrefu, itafika tu unachoka, saa wenyewe unatafuta usingizi nao unakwepa, unaanza kuwa philosophe, unaanza waza waza na kuwaza, ile kuwaza na kutoshesha amani ya roho. Somo yetu ya leo ndo hii sasa, kupumzika katika Bwana. Shalom. Ambia mwenye iko pembeni yako, pumzika katika Bwana. Kupumzika katika Bwana. Tunatajifunza namna gani kupumzika katika Bwana. C'est reposer dans le Seigneur. Kupumzika katika Bwana. Tangu leo tutatoka humu na tunaya namna gani tutakuwa naanza kupumzika katika Bwana. Hii mafundisho ni kwako wewe ambao kila mara unakimbia, wewe ambao una mashaka mengi sana, wewe ambao unataka kuweza kila wakati, hasa kupitia nguvu zako wewe mwenyewe. Shalom.
Kwako wewe ninasubiria ushuhuda, ushuhuda kutoka kwa Bwana. Tangu leo nitatulia ndani ya Kristo, nitakuwa na imani hata katika zoruba, sitaogopa tena. Shalom. Bato iko mumai brrr, kizaruba kinakuya brrr, bamitume hey, hey. Yesu iko napiga pongi iko ku septième rêve hajali yake. Shalom. Zaruba iko hivi, iko hivi, gisi tunatubebaka me Yesu iko pale anatulia. Kwa sababu gani? Dair niko na ubiri, niko naambia madame hivi, ambia juu yeye ndio nilianza ubiri kwanza mbele ya leo. Nikamwambia mama ana eske haiko complot ya Yesu ile kabisa.
C'est pourquoi ndani ya message nilisema jifunze namna ya kuweza kuongelesha shida zako. Nimeongelesha zangu, nimeongelesha zangu na zimesikia kama nimezitundika pale chini ya msalaba wa Yesu Kristo. Je vais sortir ici libre, libre à jamais. Utatoka huku libre à jamais au nom de Jésus-Christ. Shalom. Tangu mwanzo wa hii ulimwengu mwanadamu amekuwa akitafuta sana usalama katika yale anayoyaona. Tunatafuta usalama mwili yenye tunaona. Mule ndio unatafutia nini? Usalama wako. Lakini neno la Mungu linatufundisha kama ukweli ni tofauti. La vérité est totalement différente. Tuache kunguruma. Minuit on se réveille pour rendre gloire à Dieu. Shalom. Ndio vile vinakuwaka. Ndio jinsi dunia inakuwaka. Sababu ilianza kunijenga mie mwenyewe. Na mwisho nikasema, wow, Seigneur, tu as su qu'aujourd'hui je vais prêcher à Fabrice. Nitamfundisha Fabrice. Na Fabrice iko anafundishwa. Na Fabrice iko na kaziwa imani. Nilikuwa nasema na kuwa na imani. Dialogue iko. Nilikuwa nasema na kuwa na imani ndani. Lakini imani yangu Malawi ilijaribiwa. Nasikia? Na kwa sababu gani ilijaribiwa? Kwa sababu Mungu anataka nipeleka ku niveau ingine ya imani. Eh oui! Dieu va m'apporter à un autre niveau de la foi. Eh. Abrahamu alikuwa na vingapi? Lakini Mungu akamwambia simama, nenda kwenye nitakuonesha. Kibaba kizima kinashimama kinaenda. Alikuwa na vingapi? Daniel jua kumpenda Mungu siku 21 iko anakula mayani. Sasa anamtupa mshimu ya simba, anaingia ndani, simba haione mwili, naona njoo légume. Nashindwa kukula Daniel. Shalom. Simba haitakukula tena. Problema hazitakukula tena. Haleluya. Problema hazitakukula tena. Eh oui, ulikuwaka mwili wake ni secret. Unaanza Daniel alikuwa mwili mwili. Unaanjala zile masimba. Mesimba zikaona njoo lengalenga. Zikaona pina. Zikaona vishusha na kauchuku. Zikapita hazo pembeni, asi hatuna kombe hapa. Kumbe Daniel iko pale. Mungu anatosha umutu wake, anatia umungu wake. Mungu leo yuko anatosha umutu wako, anatia umungu wake. Mungu ni wa sana, ndugu zangu. Neno la Mungu linatufundisha tofauti. Amani ya kweli haitokani na kutawala kila jambo. Amani ya kweli haitokani na kutawala kila jambo. Hata kama uko na wewe ndio président, unaona kama pour que upate audience avec le président wa gymnastique, utafanya mwaka na miaka awefika mbele ya Tshisekedi au mbele ya mzee, lakini pour que upate audience na Mungu ni sahihi. Regardez un peu la différence entre les autorités. Kuna ile ya dunia na kuna ile ya mbinguni. Ili upate audience na Mungu ni wakati yote ambao unataka. Amua basi. Amua kila siku ikuwe maisha yako ya audience wewe na Mungu. Usijali aseme ule anatembeaka na lula kakaro, si change de voiture comme il change ses habits. Je m'en fous. Tant que je suis en bonne relation avec mon Dieu, il n'y a pas de problème. Fabrice, tout va bien. Shalom.
Kumbusha myomba mwiko Bulaya, sema Bwana usinisahau kwa jina la Yesu. Amani ya kweli inatokana na yule ambaye anamwaminia nani? Mwenyezi Mungu. Acha kutaka kudhibiti kila kitu, usitake kugérer kila kitu maisha yako. Hapana. Acha kufikiria kwamba hekima yako peke yake inaweza kutatua matatizo yako. Ka hekima kako nikapata hapa mbele ya Mungu. Anafanya kanakuwa unakuwa mwenda wazimu. Na sio ndio mwenye hekima. Alikuwa mfalme Nabucodonosor, alishia wapi? Sikukula nani? Na alikuwa mfalme. Alikuwa anavala maor, alikuwa anatembea na roule carrosse, gyrophare anapita mbele nyuma mbele, kila honneur yote anampatia. Lakini Bwana aliposema, sema Bwana akasema, Bwana akasema, Bwana akasema, kitu inabadilika. Kitu inabadilika. Shalom. Leo Bwana atasema na wewe. Kitu itabadilika leo. Kitu itabadilika leo. Zaburi 55 mstari wa 23. Psaume 55 23e verset inasema, msomaji.
Inasema, remets ton sort à l'Éternel et il te soutiendra. Il ne laissera jamais chanceler le juste.
Amen. Remets ton sort à l'Éternel. Si ndio? Mkabidhi Bwana mzigo wako. Si ndio? Sasa kila mtu ndani ya 15 secondes, funga macho, uangalie mizigo zako ni gani. Funga macho. Uzitae ndani ya roho yako. Niko na mzigo wa bongo, niko na mzigo wa madeni, niko na mzigo wa boga za maisha, niko na mzigo wa corruption, niko na mzigo ya malali, niko na mzigo wa kujiwazia. Nawaza kama mie njo, kama siko hakuna kitatendeka. Mzigo wako ni gani? Et aujourd'hui le Seigneur te dit, remets ton sort à l'Éternel. Umkabidhi Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Hata waacha wenye haki waanguke. Hata waacha waanguke. Fungua macho sasa. Kama umeshatambua mzigo wako, Mungu asifiwe.
Amen.
Kutakuwa wakati ambao tutazikabidhi Mwenyezi Mungu. Nitauliza, eske tuko sawa mbele ya Mwenyezi Mungu? Saa hii dhamiri yako na kushutumu nini? Dhamiri yako na kuambia nini? Wakati yenyewe ulikuwa unaangalia mizigo zote zenye uko nazo. Eske uko sawa mbele ya Mwenyezi Mungu? Ndio, nous te louons, okay. Lakini uko sawa mbele ya Mwenyezi Mungu ili Mungu atende? Shalom. Kitu ambao Yesu anataka leo, hata kama uliamua kuweza kuua usingizi, kuua anasa za dunia, kwa sababu wakati tulikuwa tunacheza hapa surtout ile minuit, mabare nazo walikuwa wanacheza, bengine nao walikuwa wanaabudu, bengine nao walikuwa wanarukaruka. Mais wewe ukaacha ukakuya kwa hii hapa, anakuuliza sasa, roho yako inakudai nini? Kitu gani ambayo roho yako inakudai? Na mtu anasema uongo sana. Na mbele ya Mwenyezi Mungu unapoteza nini? Neema. Iko tayari, atakupatia kila kitu ambacho utaomba leo, atakupa. Lakini acha nianze kuwataarifu. Kuko kati yetu humu wenyewe watabarikiwa leo, na kuko wengine ilifo wangoe une semaine, na kuko wengine ilifo wangoe un mois, juu biko na kazi ya kufanya. Shalom. Hatupashe kuvicha uongo deje. Kuko mwenyewe atabarikiwa après une année, juu iko na kazi. Shalom. Sala kutubu. Mungu wangu, tatubu sana dhambi zangu zote, kwa sababu nilikosea. Wewe mwema kuliko vitu vyote.
Ee Yesu wangu, ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, sitaki kukosea tena. Na kwa msaada wa neema yako, na kwa msaada wa neema yako, na kwa msaada wa neema yako. Shalom. Kama unapata neema, kama unapata neema, opportunité ya kukataa la corruption, acha. Roho itakutenter, utakuwa tenté tu upende usipopenda, utajaribiwa. Sumu sumu, ukaanza maisha kweli, safari ya wewe na Mungu. Kama ulikuwa unajaribiwa 20 fois, itakuwa 200 fois, kwa sababu shetani wakati yenyewe unaanza njia ya mbinguni, naye anawakisha ingine madémons zikuwe zikuwatakia. Ulikuwa na 20 unakuwa na 200, ulikuwa na 200 unakuwa na 2000, ulikuwa na 2000 unakuwa na 20,000. Juu ya nini? Mpango wake ni wewe naye katika moto wa Jehanamu. Lakini leo ile moto iko nanyeshewa mo mvua. Moto wa Jehanamu leo iko nanyeshewa mo mvua juu ya presence yako mahali hapa. Kuna mvua yenye iko nanyeshwa ndani ya Jehanamu kwa ajili ya presence yako leo. Na kingine, si mnaona tuko na milango moya, mbili, tatu. Acha niseme hata ine. Si ndio? Sasa kuko milango mu maisha yako zenye leo zitafungiwa. Na kuko milango zenye leo zitafunguliwa. Amen. Kuko milango zitafungiwa. Za kiburi funga katika jina la Yesu. Za kutokupana funga katika jina la Yesu. Bamingi sasa yenyewe hawana ndio maana kenye iko nako pana. Pana. Kama ni kutoa sadaka toa. Pana kusema oh, kesho itakuwa nani alikuwa kama kesho utafika? Unaona couleur ya kesho. Unaona kama kesho unabeba nini? Unaona kama Mungu alishakutayarishia nini juu ya kesho? Sasa nilikuwa nasema hapa kwamba ikaenea minuit, ambia Mungu ageuze kila kitu yako. Inamaanisha tena hivi, upate kuishi ile siku kufatana na gisi mbingu ilitayarisha. Shalom. Ça veut dire leo le 31, mie Fabrice, niishi le 31 juillet, nisiishi le 31 juin, nisiishi le 31 mai. Qu'est-ce que Dieu a préparé pour moi le 31 juin, le 31 juillet? Kama hakutayarisha eti naenda sita, kama naenda hospitali na sitaenda hospitali kwa jina la Yesu. Kama Bwana hakutayarisha kwamba sijui sitafanya hivi na hivi, na ile siku sitafanya hivi na hivi kwa jina la Yesu. Vile venye alitayarisha niishi hii siku ya le 31, na ndio venye niishi, na ndio venye uishi. Mkuwe ndani zoruba, mkuwe ndani furaha, wakati uko ndani ya Bwana yote iko sawa. Sema yote iko sawa. Yote iko sawa. Tout va bien. Tout va bien. All is well with my soul. Tuna ahadi. Tuna ahadi kubwa sana. Tuko tunajifunza namna gani kuweza kuishi kupumzika katika Bwana. Tuna ahadi na ile ahadi iko Psalm 55:23 yenye mama aliweza kutusomea ya kwamba tusihangaike kama tutakula nini, sijui tutavaa nini, kwa sababu Mungu ameshatatua kila kitu. Hii ahadi ni ya Mungu na ni msingi imara, ni fondation ambayo kila mwamini anaweza kujenga maisha yake juu yake. Psalm 55 23e verset. Kama unaiamini mzuri na unaielewa, utajenga maisha yako juu ya ile ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kuwa unamkumbusha kila siku. Ulisema kwamba nisijiulize kama nitakula nini. Sasa jua nini nijiinquiète. Ulisema kwamba nisijiulize kama nitavaa nini. Pourquoi est-ce que je dois m'inquiéter? Unaona kama ile vitu mbili ndio nasumbua dunia. Shalom. Kukula na kuvaa. Ni ile vitu viwili. Hamwandikiwi kwamba sasa kama nitatembeza gari gani. Jamais. Hamwandikiwi kama nitaishi mwinchi gani. Utakula nini? Utavaa nini? Inawezekana unakulaka wenyewe haupasha kuwa unakula kwa ajili ya umaskini, kwa ajili ya kukosewa. Inawezekana unavalaka nguo zenyewe ungepasha kuwa unavaa kwa sababu unakosewa.
Na leo Mungu anakia kukumbusha kama usijisumbue. Experience kidogo. Ile nguo yenyewe unavala pale leo, unaona kama ile nguo ilitengenezewaka na iko wako jina yako. Shalom. Berger, hii chemise haingekuwa yangu, ni yako. Haiko yangu, hii jakete ni yangu. Mwenyewe ataivala manake anaiba, haiko yake. Na atajisentir tu saa mwenyewe iko na muwasha, haiko yake. Shalom. Chakula yenyewe utakula, kama shetani ameshaiba na leo unakulaka mubaya, Mungu yuko anarudisha plat yako spécial kila siku tangu leo, à partir ya neno lake na à partir ya hii mkutano. Kuna watu wengi wenyewe wanagonjwa tu juu ya mambo ya chakula. Kuna watu wenye wako wanauana juu ya mambo ya mavazi. Mko mnaviona TikTok, hawakumpatia nguo ya kucélébrer dans le 8 mars, watu wanakufa. Mtu juu ya kusema anasa za dunia, il faut avale hivi, il faut avale hivi, basi anaingia muzambi ya kuiba na kuiba inaleta kisha mwisho kifo inakaribia. Shalom. Tunaishi katika ulimwengu uliojaa mashaka sana, hofu ya kukosa, shinikizo la kufanikiwa, na tunajaa wasiwasi kuhusu siku ya kesho. Ile ndio inatusumbua tusipate kuishi ndani ya kupumzika katika Kristo. Tunajiuliza sana juu ya kesho. Kesho itakuwaje? Kesho itakuwa je? Nitakuwa wapi kesho? Nitafanya nini kesho? Kesho, kesho. Mbona kama kesho haikuwaki? Shalom. Nani mwaleshaingia mkesho? Nani mwaleshafika? Watuambie kwa mnakuwa nini? Mama ushafika mkesho? Mniambie kwa. Nani mwenye ase injo kulera kesho? Ah, kesho iko hivi na hivi. Nani mwenye alishafika mkesho? Ukuwe huko na 60, 50, 40, nani mwashafika mkesho? Ase wewe mrefu le plus jeune. Ushaona kama kesho kwa. Tunajisumbua kwa sana. Shalom. Shalom. Tusijisumbue kwa ajili ya kesho. Ndio maana hata watu wanaomjua Mungu wanaendelea kuishi katika hofu. Tunazoea kuwaza kama kuishi amani ni sawa vile ndoto, kuishi mzuri ni sawa vile ndoto. Hapana, haiko ndoto. Unastahili kuishi bila kuwaza mingi, bila kuwa filosofi. Unastahili kuishi bila kupiga macalculs. Unastahili kuishi na uko unapanaka tu, hapana tu kulomba. Unastahili kuishi vile, kubariki wengine. Nilisahau kope moya. Simulisikia shida zangu. Memie huyu ndio samedi niligawanya machakula. Nikafanya distribution ya machakula. Plus ya 25 familles. Au-delà ya 3 millions 600 000 shillings. Shalom. Kisha na Mungu akaongeza, gari yangu ikaribika. Ile ile siku. Ikatoka kama 300 kama 20 000 shillings. Shalom. Lakini ndani ya yote sikutikisika. Je sais kama udhaifu yote yenye iko ndani yangu iko kidogo sana kushinda nguvu ambayo Yesu iko nayo ndani yangu. Shalom. Natumaini ya kwamba tumetambua sasa ikiwa tunamjua sasa Mungu ama la. Eske tunamjua Mungu kabisa? Wakati mnasema kama eske tunamjua Mungu, yani unaamini unaweza kufanya nini katika maisha yako? Mungu yeye anaweza kufanya nini katika maisha yako? Qu'est-ce que tu penses que Dieu est capable de faire dans ta vie? Unawaza kama Mungu yuko capable kufanya nini ndani ya maisha yako? Gusa kaka pale, usingizi kabisa unaichinja. Mungu anaweza kufanya nini ndani ya maisha yako? Tia mkono juu useme Mungu anaweza. Anaweza kuniponya, kunifanya tajiri, kubadilisha maisha yangu. Mungu anaweza kupasua bahari nyekundu, kusimamisha damu iliyotiririka miaka, kufunga vinywa vya simba, kuzidisha mikate na samaki. Mungu anaweza. Faire Seigneur Dieu Tout-Puissant, najua kwamba kuna compte yangu juu mbinguni. Nipe Baba, nipe yaliyo yangu. Siko kalombalomba tena, niko tajiri sana, nitakurudishia moja ya kumi. Nipe tu Bwana ulionitayarishia hapa duniani. Nipe Baba Mtakatifu, na unipe hekima ya kuitumizia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mapema bapatia ba tutafika pale. Imagine sasa, mama Maria, mtoto wako, hauna tena mtoto mwenyewe wa mtoto kidogo, okay, wewe mtoto dawa furaha iko na mtoto kunyumba. Leo mtoto anamwambia mama, unaona kama mwaka kesho mu juillet le 31 Mungu atakuwa alishakupatia parcelle na maappartement sita ndani, utakuwa landlord kwa jina la Yesu. Ule mtoto anaongea. Kisha landlord asema, eh. Anaitika? Anaitika? Kama ni wote itika. Kama ni wote itika. Okay. 3 jours inapita. Mtu mmoja hivi mwenyewe landlord hayuwe na yasikiaka. Anampigia simu ni wa UNHCR. Ambia jameni, nasikia mko lazima kulipia nyumba, si ndio? Tumepata numéro yako na ndio, na tuliona kama utaweza kwenda ishi mbali tupatie parcelle, lakini itakuwa après 3 mois. Mie ni officier wa UNHCR. Pita kesho ku bureau au après 3 jours ukiwa remplir formulaire. Shalom. Allô? Alors, vous imaginez tempérament ya Dairodi. Furaha yenye atakuwa nayo. Juu ilikuwa mtoto aliwaza ni blague. Lakini mtoto aliwazia kwa jina la Yesu. Hapa bote watatu biko wanasema, lakini hakuna kwa jina la Yesu. Anawaamini wao, anashindwa kuamini yule ambaye alisema kwa jina la Yesu. Shalom. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie. Pourquoi est-ce que je le dis? Réaction inaweza kabadilika certainement. Réaction inabadilika kwa sababu kiwango ilibadilika. Lakini ile réaction haina ndani Yesu. Ni réaction ya mwili, haiko ya roho. Ministre mwenyewe huyo anakuita bila discernement. So unaweza jiuliza kose niko mndoto. Dialogue huko mndoto inawezekana.
Amen.
Shalom. Alors, nini ambao tunataka kujifunza hapa? Tuanalyse maintenant ile situation kati ya mtoto mwenye kisha sijui waziri ama rais ama nani ambaye alitamka jina la Yesu. Mara nyingi tunaamini zaidi maneno ya wanadamu kuliko neno la Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu ni mkuu kuliko yote, kwa sababu mara nyingi mashaka yetu hutuzuia kupokea baraka ambazo Mungu tayari ameshatuandalia. Unasikia yule mtoto alisema kwa jina la Yesu na alikuwa révélé par le Saint-Esprit. Na ile yake inaweza chukua 8 mois dans l'audio aiona kitu, mais un mois miujiza inatendeka. Na inawezekana ile ya ministre alisema pia après une semaine, lakini kumbe ilikuwa juste pour amuser la galerie. So unaenda fika unauzisha kila kitu, unarudia, ah, mimi narudia.
Nishabarikiwa hivi na Mungu, unafika inakuwa vitu vingine. Au president mwenyewe alikuita ndio unamuona, lakini à quel prix? President gani mwenyewe atakuita toujours akupatie bila retour? C'est quoi le plan derrière tout ça? Est-ce que Yesu yuko na besoin ya retour yako? Kujua kupumzika ndani ya Bwana inaomba kwanza kumwamini. Jinsi sina muda, nitaruka mbio mbio kwa elema tano zenye zinaweza zikatusaidia sana kuweza kuishi, hasa kuweza kupumzika katika Kristo. Na zile elema ya kwanza, jinsi tulisema mwanzo, ni kumtambua Mungu kama souverain. Jua kutambua Mungu kama souverain wa maisha yako. Wakati mimi nasema souverain, ça veut dire problème yenye haianza anaiwaka tayari gisi itaisha. Shalom. Crise yenye haianza anaiwaka tayari gisi itaanza na itaisha. Anajua yote. Anajua. Na ndio maana tunamuita souverain. Il est l'omniscient, l'omnipotent. Iko fasi yote. Na kwa ajili ya hilo tunaalikwa sana kumwamini Mwenyezi Mungu kwa kuwa hadanganyi ama hadanganyiki. Mbele ya wewe kuanza kuishi ile situation yeye alijua mwisho wake. Jinsi tulikuwa nasema, Mungu ndiye mwenyewe anatawala kila kitu, anatawala passé, anatawala présent na anatawala avenir. Hata kama kila kitu kinaonekana kutoka nje ya mawazo yako, hakuna jambo linalotoka nje ya mawazo ya Mwenyezi Mungu. Vitu vinaweza kuéchapper, lakini haviwezi échapper Mungu. Uko na magonjwa, uko na madeni, uko na mashida hivi na hivi, ndio una perdre contrôle. Bengine wanaenda mahopitali juu balipikia ma AVC juu ya kubeba vitu mingi muroho. Munashindwa kuvitolea Mungu. Munapokea, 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 kisha mwisho macellules zinasikia zinachoka, puf, zinasote. Oh, haiko anasema mzuri, oh, macho iko huko hivi na jua nini? Tulishindwa kumtolea Mungu mizigo zetu. Ile ni ya kwanza. Ya pili, hofu yetu inaiba imani yetu polepole. L'inquiétude, c'est un voleur silencieux de la foi. Inquiétude yetu inakuwaka mwizi, inakuwa inaiba imani yako polepole tu, polepole tu. Tukasoma ndani ya kitabu cha Mathayo mstari wa 10, sura ya 13 mstari wa 22 nasema, celui qui a reçu la semence parmi les épines, c'est celui qui entend la parole, mais les soucis du monde étouffent cette parole et la rendent infructueuse. Unapokea Matthieu 13, 22e verset. Tunapokea neno, lakini ile neno inasongwa sana, inaacha hatutoe matunda. Shalom. Hii miba kazi yake ni kubomola, kudétruire immédiatement ile semence. Ndio kazi ya miba, na tuna mamiba sana ndani ya maisha yetu, zinaétouffer progression ya ile semence, zinaleta tena oga inakuwa nyingi zaidi. Hii miba inatumika juu ya makimya za roho zetu. Tunakosa amani kwa sababu kuna miba ndani ya roho zetu, inaaffaiblir même confiance yenye tuko nayo kwa Mungu. Inawezekana labda ulikuja hapa juu kusema niende tu, kama uko humu unaona kama ulidélibérer kwa dakika ya mwisho, Mungu akusamehe. Inawezekana kuwa mwenyewe alikuwa humu anasema ah, bon, hata nibakia nilipanga tu kwenda, mais bon, niende tu nione kama itakuwa. Kama ulikia hapa par curiosité, Mungu akurévéler sasa kwa nini alipenda ukuwe hapa leo. Amen. Ile miba inadiminue même espérance, matumaini inapunguka. Kwa ajili ya nini? Maneno yote ambayo unapokea inasongwa na miba. Ya tatu, Kupumzika katika Mungu ni maamuzi yako wewe mwenyewe. Shalom. Ukitaka leo utaanza kupumzika katika Bwana, na ukitaka utaendelea kujiuliza mengi juu ya maisha yako. Shalom. Inamaanisha nini? Hii kanuni ya tatu ni ya muhimu sana ndani ya maisha yetu. Kupumzika katika Mungu sio hisia zetu, haiko par emotion, hapana. Sio jambo la muda mfupi, haiko kama leo tu unapumzika kisha kesho tena problem zinakuya unaanza tena, hapana. Ni uamuzi, ni decision yako leo. Ukapenda utatoka humu na utakuwa unaanza kupumzika katika Bwana. Kwa sababu gani? Zaburi 91 iko wazi, inazungumza kuhusu yule anayekaa chini ya uvuli wa aliye juu. Kuna neno ambalo anasema kwamba Mkristo wa kweli ambaye ana imani kama mti unaopandwa pembeni ya nini? Ya maji. Je, uko mti ambao unapandwa pembeni ya maji ama unakauka? Ama umeshaishiwa ndani nini maji, siko na pele sel. Uko Mkristo wa aina gani? Kukaa ndani ya Yesu ina maana yake ya kusema kuchagua kubaki, sio tu leo lakini milele, ama kuchagua kumtumainia Mungu, kuchagua kutokukimbia wakati ya majaribu. Mapumziko yake ya kweli, mapumziko ya moyo wako wa kweli haiwezi kutokana na bahati ambayo unaweza pata ndani ya maisha. Mapumziko yako ya kweli ni ile ambayo umejiamulia wewe, decision. Ukapenda tangu leo vraiment, kila mara wakati yote utakuwa unapumzika ndani ya Bwana, kwa sababu unaelewa kwamba mizigo zako ni nani anayezichukua? Ni Bwana. Ya nne, ukakumbuka Daudi alisemaka, "Ee moyo wangu tulia ukae na Bwana." Nous devons aussi apprendre à parler à nos cœurs. Roho yangu tulia ukae na Bwana. Roho yangu tulia, hakuna shida, kila kitu iko sawa. Kila kitu iko sawa. Huko najisumbua bure na mimi nasema nyumba yangu ishalipiwa 2 ans déjà. Je n'ai pas à m'inquiéter. Watoto wangu washamaliza na masomo na frais yangu scolaire ishakuwa déjà disponible au nom de Jésus-Christ. Nilishatembea mainchi na mainchi. Mimi nangoa tu ile accomplissement. Mais je suis un homme riche au nom de Jésus. Je suis un homme béni au nom de Jésus. Je suis un homme en parfaite santé. Siku moja nilijaliwa neema ya kukutana mzee wa 103 ans. Ni kila mtu ndio anakutanaka. Aliambia yule baba nibariki, il m'a béni. Nikakutana nao na mwingine kwa animation ya mariage wa 97 ans, nikashuka kwa magoti, mzee akanitilia mkono. Kisha utacheza na mie. Kwa jina la Yesu. Shalom. Ya ine, kinywa chako kinaweza kikaumba, hiyo ndio ya ine. Kinywa chako kinaweza kikaumba amani ama kinaweza kikabomoa amani. Shalom. Ta bouche peut construire ta paix, ça peut aussi détruire ta paix. Comment est-ce que unatumizia kinywa chako? Pale kuko problème. Unaona hii kinywa hii, kama leo tumejaliwa neema ya kutoa ndani neno ya Mungu, lakini jana ilikuwa kinywa ya zambi, ilikuwa kinywa ya uongo, ilikuwa kinywa ya kudanganya wasichana, ilikuwa kinywa hivi na kila garson humo. Kwa jina la Yesu. Lakini wakati ya huruma ya Mungu ikifika, anageuza ile ulimi inaanza kuwa kutangaza habari njema, na masikio yenyewe ilikuwa nasikia vituruturu na kuwa masikio ya kusikia habari njema. Leo kadada kilidanganyaka ma 2007 8 kule papa Ebedo. Leo nikakutana na mbele, Mungu akubariki. Sasa wewe tu. Ndio, njoo mie ule. Njoo mie ule. Kwa sababu niko na nuka parfum ya Jésus Christ. Nasema ema. Kwa sababu gani? Kinywa changu nimejua sasa matumizi yake ya kweli. Hii kinywa hii vraiment mbele ya Mungu, je peux témoigner. Ma bouche inakuwaka na maprincipe zake za kutoa. Je bénis, je fais prospérer.
Et puis je commence par me bénir. Mimi najibariki kwanza bien, il y a des choses que je dois répéter chaque jour. Chaque jour. Ta volonté soit faite aujourd'hui. Aujourd'hui est une journée de réalisation. Je rends grâce pour cette parfaite journée. Les miracles se succèdent et les prodiges ne cessent pas.
Amen.
Kila mwenye alishafika kule na bajena na yo ile misemo. Ce sont des codes secrets. Yenye shetani sana sikia ile maneno. Et je le répète même plus il y a 50 fois. Kuambia shetani kama bien sûr uko, lakini Mungu iko sana. Shalom. Kinywa chako kinaongea nini? Tes paroles ont une puissance spirituelle. La parole de Dieu déclare au Proverbe 18, 21e verset. La mort et la vie sont au pouvoir de ta langue. Madada wenye mko mnaimbia Mungu mbarikiwe sana. Msitumikie tena ile kinywa ya kuimbia Mungu kwenda kusema bongo ya kulomba manite. Kwa jina la Yesu. Shalom. Bakaka wenye mko mnatumikia Mungu, mnapana habari njema, mubarikiwe sana. Mufanye angalisho tangu leo, vinywa vyenu mnapaswa kuvikontrole kwa namna yote. Shalom. Na ya mwisho, kwa sababu sina muda mrefu, ni adoration. Ya mwisho kabisa ni adoration, ça libère l'âme de ses chaînes invisibles. Kujua kumsifu Bwana, adorer le Seigneur, inafungua nini? Inadéchaîner âme yako isipate kubakia ndani ya uzito wa maisha. Kanuni hii ya tano ambayo tunaona katika Matendo ya Mitume sura ya 16, Actes des Apôtres 16e chapitre, ni hadithi ya Paulo na Sila. Waliomba, miguu yao ilikuwa imefungwa, milango ilikuwa imefungwa. Kwa macho ya binadamu kila kitu kilionekana ya kwamba kimekwisha, lakini Mungu alikuwa anaona vile? Hapana. Badala ya kulalamikia Mungu, waliinua sala na sifa kwa Mungu. Ghafla mbingu zikajibu, zikafunguka, nchi ikatetemeka, milango ikafunguka, minyororo ikaanguka. Hii ni fundisho kubwa ya kusema ya kwamba kuabudu, kumruhusu Mungu atende kwa nguvu zake. Wakati tunayua kuadorer ndani ya maproblème zetu, tunasema kwamba Mungu aweze kuingia na kutenda ndani ya maisha yetu. Labda leo na wewe umefungwa, labda mikono yako na miguu imefungwa. Dakika mbili tu nimalizie papa Emmanuel. Labda leo unafungwa na madeni, labda unafungwa na hofu, labda unafungwa na maneno mabaya, labda leo unafungwa sijui na majeraha ya zamani, maproblème ya zamani. Lakini leo kwa jina la Yesu Kristo minyororo hiyo inaweza kuvunjika. Sema amina. Kwa jina la Yesu Kristo minyororo hiyo inaweza kuvunjika. Sema imevunjika, imevunjika. Minyororo ya mauti, minyororo ya magonjwa, minyororo ya kushindwa, minyororo ya udhaifu, minyororo ya umaskini umevunjika leo katika jina la Yesu. Ninasubiria ushuhuda, ushuhuda kutoka kwa Bwana. Tangu leo nitatulia ndani ya Kristo, nitakuwa na imani hata katika zoruba, sitaogopa tena. Shalom. Bateau iko mumai, brrr, kizaruba kinakuwa brrr. Bamitume, Yesu iko napiga bongi, iko ku septième rêve, hajali yake. Shalom. Zaruba iko hivi, iko hivi, Yesu natubebaka, mais Yesu iko pale anatulia. Kwa sababu gani? Nilikuwa nahubiri, nilikuwa naambia madamu hivi, naambia juu yeye ndio nilianza kuhubiri kwanza mbele. Nikamwambia mama, eske haiko complot ya Yesu ile kabisa? Haiko yeye ndio mwenyewe aliprovoka ile vague juu aone kweli imani ya Kuna wakati ambao Mungu anaweza acha jaribu kufikia ili aone kama unamwaminia ya kweli. Ndio maana inaomba kuwa na macho ya kuona, unasema hii ni jaribu ya Mungu, Bwana nimekupata.
Ulianza na wewe utamaliza. Shalom. Le Seigneur qui a laissé le problème commencer, lui-même s'occupe de ce même problème. Ndio maana ndugu mpendwa, utasimama kwa miguu yako, tufunge macho na tuweze kusali pamoja. Tumwambie Mungu atujalie neema kuweza kujua kupumzika ndani ya Bwana. Ijapokuwa dharuba za maisha, tujue ya kwamba kuna nuru gizani. Kuna nuru gizani.
Masomo balianza masomo mu février. Juu ya nini? Kukosewa na pesa. Nilikuwaka nilikamata inscription tu, mais kusema mtoto aanze masomo, il fallait niuze uniforme, il fallait nilipe na totalité ya school fees. Alors mwele busiku nilikuyaka na hitaji ya ile problème ya masomo ya mtoto. Nikalilia Mungu, nikamuonesha huyu mtoto ni wako Baba. Mimi niko tu gérante. Mtoto anaanza shinda analia, mama manake sitasoma. Mama manake sitasoma. Ile siku nilililia Mungu. Antuka Mungu alinitendea maajabu. Kuko wenye nisha partager nabo témoignage. Biko humu na batasikia. Kwa kifupi, mimi nakuwaka na mamangu mkubwa anakuwa Bulaya. Anakuwa Italie. Ashakawia kule sana, iko na plus ya 40 ans. Ule mamangu mkubwa hakuna formule ya bongo yenye mimi siyatungaka juu ya kumudanganya, anipatie hata $20. Ananiimaka. Kila kumulomba ananiambiaka ufunge kinywa haukose kitu. Acha nisaidie wenye habana. Hata mafenda ne hivi bini za mulilia, mimi namwambia mama nipatie hata $20 niuzie mtoto sucré. Asenda patia wenye habana hapana wewe. Ule mamangu mkubwa anapatia batu yote mfamie sauf mie. Nikakuwa najiuliza bandugu, ananiona kako nini? Ananiambia eske kuona foto yako ya profile pale anaweza tika kama uko njala. Chose grave, anatuma hata franga kujina yangu, ananiambia mimi natuma hii $500 uipatie mtu fulani wamfamie. Mijo niitoshe ku telefone yangu nipatie mtu. Mimi naambia mama unitilie hata modi dolari, anakatala. Kwa kifupi ule mamangu mkubwa nilimunégocier hata $20 pendant plus de 10 ans, mimi nalomba mtu franga. Ananiima. Sasa tulimalizaka ile veillée une semaine après. Mama mkubwa muhabitude yake anakuwaka haezi ita mtu deux fois. Anaita anakuwaka nile kiburi. Anakuitaka une fois kama ukamate telefone anakuacha. Ile siku ilikuwa usiku. Roho ilikuwa inaniluma sana, wala mtoto wangu alishinda analia juu hayaanza masomo. Nikaona appel yake, nilikuwa nikala na petite sœur mkiti. Nikaona telefone iko na vibre. Kisha nikasema ah, huyu anataka kuniambie tena. Anapenda tu kuniita juu tusemane. Juu tunasemana mimi naye sana. Tunasema ba mfamia yetu. Hivi tena mama kuwa ananiitia nini? Anataka penda tuanze semana, mara mimi sita décrocher. Akaita appel ya kwanza, siku décrocher. Akaita ya pili, kitu nyaya fanyaka. Siku décrocher. Sasa lita ya tatu petite sœur akaniambia su décrocher, au yeye wenyewe anakuitia. Nikamwambia mimi sita décrocher, sina muti ya kuongea. Niko na soucis zangu juu ya mtoto. Sasa lita ya ine, ule mloko wangu akainsista akaniambia udécrocher. Bandugu, nikakamata appel. We machafu, depuis nilianza kukuita, jua nini haupendi kamata telefone yangu? Nikamwambia mama, mimi sina muti ya kuongea, niko nasikia roho yangu inachoka juu ya problème niko nayo. Ase toka kule, problème gani yenye uko nayo? Nikamwambia gisi niko naongea na weye, mtoto wangu hayaanza masomo juu ya kukosewa na pesa. Mimi siwe nifanye nini? Bandugu wapenzi, ule mamangu mkubwa sikumwambia hata montant. Na ndio maana mimi nasema nisinyamaze nipane tu témoignage. Nilikuwa na besoin ya 700,000 juu mtoto anze masomo. Niuze uniforme nilipe na school fees. Shaka namba se ile tu njo problème yenye uko nayo inatuma haupendi kudécrocher appel yangu. Nikamwambia ndio, parce que inanironger cœur. Kwenye tuko tunaongea tu, tuko tunapiga masolo, tunaanza vya bayomba, tunaanza vya ba. Akaniuliza hii numéro yako na recevoir ka franka? Nikamwambia ndio mama. Tuko tunaongea. Nikaona mu téléphone munaingia 750,000 shilling.
Gloire à toi, Seigneur.
Sikumwambia montant ya makuta niko no besoin. Kisha nikamwambia mama, hapa kwa niko naongea na wewe, mimi naona franga inaingia mu téléphone yangu, wewe ndio unaituma se ndio.
Jéhovah Jireh.
Sikumwambia montant.
Acclame le Seigneur.
Mais yepe mimi siyuwe.
Mwa ile veillée la fois passée. Umu muko watu mbili tatu niweza partager parce que binanishangaza sana. Aye mtu mwana négocier quand même 10 dollars. Mbo, leo niko na hitaji zangu zingine zenye haiko tena masomo meni zingine. Mimi najua kama solution itapatikana.
Amen. Amen.
Ule Mungu alinitendea mwa ile veillée na leo atatenda.
Amen.
Amen.
Seigneur, prends soin.
Vyote Mungu amemtendea, unaweza kucha na kunaingia na tena na tena. Tutafupisha tu, hata kama ni vya mzuri mzuri tutafupisha. Mie présence yangu hapa kwanza, huyu tu wa kidogo mwemko mnaona, Mungu alinitendea mambo makubwa. Mois de juillet kwangu inakuwaka mois spécial. Watu walizaliwa mjuillet hapa, mshukuru Mungu na nyinyi.
Alléluia.
Amen. Alinitendea makubwa. Hii mama ya kidogo mnaona hapa ilieneza 60 ans le 7 juillet.
Gloire à toi, Seigneur. 60 très jeune. Wow.
Nikasikia mzuri sana. C'était le 7 juillet, le mardi, mimi naongea na responsable wa communauté Papa Fabrice. Akaniambia ilikuwa dimanche, ase tutaeleza hayo mumisa. Nikamwambia hapana, mardi haiyafika. Mardi haiyafika, saa zingine mwa ile jour mambo ibadilike. Mardi ikafika na tukamshukuru Mungu. Mbele ile mardi nikaenda kwa paroisse yangu ya Kansanga pour l'action de grâce. Dimanche ya kufuata ku communauté yangu ya Bordel House. Jambo kabambi ile Mungu alinitendea.
Mungu apewe sifa.
Nilisema ingine haiko njo muda wake peut-être. Nilitoka hapa mwezi wa 5 au début juu ya kwenda kuangalia mtoto mwenye nilioweshaka, période yake ya kuzala inafika. Mahitaji ilikuwa chungu tele. Nikasindikiziwa na mwenzangu katekista Mama Bora, tukaenda kumwambia Mungu mbele ya Saint Sacrement Munyonyo, ile muda inafika utupatie. Mimi nilikuwa namuelezea mtoto, vyenu vya échographie vinabaona. Usiniambie mambo ya échographie. Moi j'ai pris que ufunguliwe tu mzuri.
Amen.
Nilibazala nyie bote, sikuendaka kwa échographie ya kujua sexe ya mtoto.
Amen.
Tout d'abord ilikuwa ni période yetu ya vumavuma, na saa bilianza ce n'était pas important. Sitaki nianze kuwaza sibanipe hiki jua ni wananipatia hiki pale kumeza nionee pale nishukuru.
Amen.
Juu kwa maana ile 60 nilijaliwa kukomalisha batoto kenda.
Wow. Gloire à Dieu.
Baraka ni za mingi. Alafu tuliingia ndani ya sala na yeye mama mwenzangu pale Munyonyo. Sasa tulitoka mule, yeye alionyeshewa kabisa. Pale nje akaniambia, sijua nini naona mtoto binti. Na nikamwambia manake na njoo kweli ile. Juu tulifanya muda tu kidogo pale, tukakuwa nasikia tusitoke. Ilikuwa uwepo kabisa. Extase ya sala ya mkimya kimya ilikuwa. Nikasafiri, nikafika salama. Muda ikafika na niko namwambia Mungu sasa, umfungule mzuri huyu mtoto. Sinyo nisema mambo ni ya mrefu. Kuaje ya seza ngali mu 4e secondaire. Kukakuwa incident akazala. Tukalia, tukalia sasa Mungu alilia mwenyewe amekufa. Lakini Mungu akatuwezesha tukamshika hata mwaka mmoja masomo hakukosa, sababu nilikuwa nazala 2 mois na mimi nienda kutumika mwalimu nimefundisha pendant 30 ans.
Wow.
Nikasema na weye 2 mois akaenda kwa masomo. Hakuinterrompre hata mwaka mmoja. Na ndio bisi alimaliza mpaka na kugrade yake. Sasa saa aliolewa, nilikuwa nilimwambia Mungu, une dizaine d'années après que ashazala plus de 10 ans, kwa biko wanaenda fresh fresh na vitu vinakwama kwama, mko mnaviona. Baba, kama umempatia, umpatie na mtoto simkawishe. Franchement conception haikukawia. Sasa huwa après 10 ans vinakuwa vya nguvu, vinakuwa vya nguvu. Nikamwambia Mungu, uprouve kama vya nguvu havikuwake kwako kumwenye anakutegemea.
Amen.
Na akajifungula tu pole pole tu mzuri.
Acclame le Seigneur.
Haikuwa sasa juu nilikuwa mzuri, njo mimi najua omba, njo Nini ni huruma zake tu.
Amen.
Nikamshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
Kisha wanafunga frontière. Janete atapita wapi? Chunga chunga, hawafunguli. Alafu yafaa nirudie Panya Road. Hii Panya Road au Janete mnaona na maceinture lombaire, manuméro na manuméro alishaka kamata. Maphysiothérapie tusiseme. Sasa baba unaitika, nikishafika Goma miele mototi mpaka Bunagana. Ingine ya kutoka Bunagana sijue kama mpaka fasi gani kwenye tutapata gari.
So,
Ndio mwalimu wangu huyu na balimu wangu walikuwa wananifundisha njia ya distance.
Telefone.
Nikaingia ile woga juu ukaona kilisha mgongo wangu utasema juu paya nasimama pale.
Vraiment.
Donc Mungu ni wa miracle tu.
Wow.
Nikasema mbele niende, niko obligé niende, niko na devoir mbili za nguvu zinaningoya. Batoto wangali trop jeune munyumba, batoto ya mwili na batoto ya roho, catéchèse yangu Lourdel House. Nikasikia na nipresse, siwezi chunga bafungule boda. Alafu nikamwambia Jésus, hii mgongo ni wewe njo ulinipatiaka, usiruhusu inakuwa endommagé zaidi ya gisi iko, malgré sekuse nifike tu mzuri.
Amen.
Nikafunga tu kile kiceinture, ba ceinture ni nini, ndaweza itia na nitabomoka. C'est vrai, mnajua sekuse ile njia kubenge balishakapita mule. Sasa nilifika kunyumba, nilikia lala juu njia ilikuwa makali kabisa. Nikalala limwa mara pili, nikasema ngoja nione sasa vile Jésus atafanya. Ngoja nione kama aliacha tu niaibike. Na mwezi mzima hii nimekuja niko bien, nikaluma nikale tu kawaida, nafanya ma exercice kanatulia.
Gloire à Dieu. Wow. Amen.
Inatosha. Namshukuru Mungu sana.
Yes. Mama utabakia kwanza pale. Acha watu unaona mama. Eh? Mtu atawaza ungali 48, 50, 45 pale.
Kafie nishazeeka.
Utatuombea neema ya rajeunissement na utatuombea neema ya longévité.
Amen.
Amen.
Nitafanya vile.
Sawa. Panua mkono yako utuombee sasa.
Asante. Na Mungu amesikia.
Vous allez prier pour nous maintenant. Les jeunes, est-ce que nous pouvons nous agenouiller et que maman prie pour nous la grâce de longévité? Mie vraiment sipende niache kosole mapema. Maman, tu vas prier pour nous cette grâce de longévité. Mwenye anapenda longévité ashuke kwa magoti apokee grâce.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Shukrani zikurudilie Mungu wetu, kwa maana ukisema utabariki, hakuna chochote kiwezacho kuzuia, na yote unayotenda ni kwa ajili ya huruma yako tu, sio sababu tunastahili.
Amen. Yes, Lord.
Katika jeunesse yangu nimesikia umivu hapa, nimegonjwa na nikakuwa najua ndakufaka saa mwana sijaolewa hata.
Oh, yes, Lord.
Wakati sasa umenijalia neema, nikajua nimeolewa, lakini muda itanipeleka tu. Kumbe ni upumbafu wangu.
Yes.
Umeonyesha ya kwamba neno la mwisho ni wewe na mawazo yetu ni ya kupita, ni wewe unajua kila kitu.
Yes, Lord.
Hii neema kubwa umenijalia nisimame machoni pako usiku wa leo, ni mpango yako ya pekee.
Yes, Lord.
Ulitaka niifanye kwa ajili ya sifa yako.
Yes, Lord.
Tazama hili taifa mbele yako linalokutegemea.
Oh, Seigneur.
Katika zawadi unazotutolea ndani ya maisha, kuna zawadi ya kurespire, ya kusherehe miaka.
Oh, Seigneur. Oh, yes.
Ukanijalia neema ya kusherehe miaka 60. Ninaomba kwa taifa lako linalopatikana hapa machoni.
Please, Lord.
Umekwisha kusikia susi yao, umesikia hitaji yao, na kusihi uwajalie 60 mara pili, mara tatu, mara na mara, kwa maana hakuna lisilowezekana kwako.
Amen, Jesus. Jesus.
Na unaona wanajitolea kwako ili wakutumikie kwa roho na kwa mwili.
Jesus.
Baba, uwapatie neema, uwajalie hiyo miaka, uijalie kwa watoto wao, kwa vizazi vyao, na yote watatenda ijue ikuwe kwa ajili ya utukufu wako.
Amen, Jesus. Amen.
Mama Maria mwombezi wetu, utuombee.